Wanaotumwa wakamate madada poa na wakaka poa. Unaweza kukuta mtu anapita zake njiani, barabarani, humu kajistiri tu vizuri, kavaa dira lake au gauni lake na mtandio wake, lakini unashangaa askari anakukamata na kupakiza kwenye defender na kwambia wewe dada poa, anawaka gani kama wewe dada poa?
Wakizungumza kwa nyakati tofauti na ZBC, baadhi ya kina dada wanaojiuza mili yao wamedai kuwa zoezi hilo limekuwa likiwadhalilisha, jambo linalowafanya wajisikie vibaya. Wamesema wako tayari kuacha biashara hiyo isiyo na staha, ila wameomba kupatiwa mikopo, kwani wanafanya biashara hiyo kwa ajili ya kuendesha maisha na familia zao.
Sikia hii taarifa, nadhani sasa hivi inaendea mwezi mzima, kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi. Alisema kama dada poa, ina maana dada poa kama sisi tunaojiuza tukamatwe. Lakini sasa ukikutwa barabarani, ukikutwa katika majumba yale ya kujiuzia kama vile magesti, na magesti yenyewe yanajulikana, au barabarani vile unapojiuzia, ndipo fanyaje ukamatwe. Lakini cha kushangaza, natuendea kinyume na maumbile, kinyume na sheria. Hiyo sheria yenyewe alosema mkuu wa mkoa. Ushanifahamu? Sengine mwenyewe umetoka zako labda klabu, umetoka zako kunywa, labda ukapita zako sehemu, wale wanakuvizia, wanakukamata. Wakishakukamata wale wanakuweka chini ya ulinzi, wanakuvua nguo.
Sio dawa kuwakamata na kuwapiga. Hata kwanza unamkamata unampiga, unaanza kumshikashika maziwa. Mwingine anakwambia, "Je, mimi nitakudhamini, njoo nipe mapenzi." Unakuta mtu mwingine sio na msimamo, anatoa mapenzi na kudhaminiwa, hadhamini, anaendelea kukaa ndani.
Kama tulivyo hivyo ni sheria hii, ni haki. Sisi hatujapenda na wala hatujakubali kitu kama hiko. Mimi mwenyewe kwa najua malaya, najua changudoa, lakini niko tayari, ninatembea na kondom zangu. Kwa nini mtu mimi atakaye anikute barabarani anikamate, aanze kunishikashika maziwa, anifanye hivi, afu asitumie kondom, anataka aingie kwa jinsi? Je, anajijua, ananijua mimi nikoje? Au ananijua mimi niko vipi? Mimi kwa kitendo hiko sijafurahiwa wala sijapendezewa.
ZBC baada ya kusikia malalamiko hayo kwa kina, imefika kwa kamanda mkoa Mjini Magharibi Hassan Nasir kutaka ufafanuzi na kueleza kuwa watayafuatilia madai hayo na askari atakayebainika atachukuliwa hatua kali za kisheria. Hata hivyo, amesisitiza kuwa jeshi hilo litaendelea kupambana kwa mujibu wa agizo la mkuu wa mkoa Mjini Magharibi, kwa vile vitendo hivyo havikubaliki hapa Zanzibar.
Hayo ni mambo yanayofanyika kinyume cha maadili. Jeshi la Polisi halijaruhusu wala halitaruhusu vitendo hivyo, na kwa sababu umetupa taarifa imetokea, tutahakikisha tunavichunguza na tuwachukulie hatua wanaohusika kama vimetokea kinidhamu, na ofisa anayesikiza mashtaka yake ataamua hatua gani aichukue, ikiwemo kufukuzwa kazi.
Msako huo wa watu wanaojihusisha na vitendo vya kuuza mili yao umeanza Novemba mwaka jana, ambapo kwa mujibu wa jeshi la polisi tayari dada poa 27 na kaka poa 21 wameshakamatwa katika maeneo mbalimbali.
Kwa hiyo kutokana na hali hiyo, na kwa sababu bado tunahitaji jamii ambayo itakuwa yenye maadili na mwamko mzuri katika nchi yetu, basi tukasema hili ni moja ya eneo ambalo tunapaswa kulikataza kabisa katika mkoa wetu, ili kusudi wananchi wote wafuate taratibu na sheria kama ilivyo.
Nikiripoti kutoka kwenye mahojiano haya, ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.